Thank you very much. Mwisho, mimi nataka niseme kwamba Profesa Munavu kwa sasa ananisaidia na anasaidia ile kundi ya mahasla wote wa Kenya kutengeneza program ya kubadilisha Kenya. Professor here is among the professionals in Kenya that are putting together the blueprint that is going to change our nation. Kiambaa hapa Bwana Muthama anaunda gari ambayo itabeba mahasla wote wa Kenya tuunde serikali mwaka ujao. Kwa hivyo tuko na uhusiano na watu wa Kangundo na watu wa Machakos na watu wa Ukambani. Mkiona wale wenzetu wameanza kuingiza maji kwa tumbo, nilisikia wao jana wakisema wasipoungana huyu hasla atawanyorosha mapema asubuhi. So wanajaribu kuungana, na mimi nataka niwaambie hiyo safari ya kuungana ni mzuri, na wakati wanapoungana sisi tunaunda chama ambayo itabeba wananchi wote wa Kenya. Mimi nawatakia pia, kama wataendelea kuwa na chama ya kabila hii na chama ya kona ile na chama ya kona ile, mambo yao bado itakwama. So I am giving them free advice, kwa sababu wanasema wanaungana na wako na chama karibu 100. Kwanza waanzishe chama zao, waunganishe kama hii yetu tunaunganisha, ndio tupate kushindana. Tunataka tuwashinde wakiwa pamoja, hatutaki tuwashinde wakiwa hapa na pale. Jambo la pili, mimi nataka niwaambie vile vile, nilisikia wakisema jana ati wanataka kuungana ndio washinde Ruto. Mimi nataka niwaambie watafute sera ya mipango ya maendeleo wauze kwa wananchi. Kuungana kushinda mtu haiwezi kusaidia mtu yeyote. Waungane, watafute kwanza sera. They must first have an agenda for Kenya. You cannot just meet or unite merely because you want to defeat somebody. Na msipomshinda, what will happen? Na hamuna agenda. Mimi nataka niwaambie, as a hustler movement, we have an agenda for the transformation of our nation, and that is why we are changing our economic model so that it is no longer trickle down where a few people, leaders and a few people benefit, but an agenda that makes sure every ordinary citizen in Kenya either has a job or an enterprise or a business, so that we can expand the number of taxpayers in Kenya, we can raise sufficient money, we can have more savings, we can develop our country using our own resources, and we do not have to borrow from the Chinese to run our nation. Hiyo ndio mpango yetu. Sisi tumewaambia, sisi tuko na mpango ya kubadilisha uchumi, isiwe tena ya viongozi na watu wachache. Uchumi ya Kenya tunataka tuibadilishe, ianze kwa mwananchi mdogo hapa Tala, ianze kwa mama mboga na mtu wa bodaboda, wawe na pesa mfukoni, vijana ambao wanahangaika hapa wawe na kazi. Ndio tunataka kuanzia uchumi pale chini. Wao waungane, watuambie ajenda yao ni gani. Kushinda mtu haiwezi kuwa ajenda. Hauwezi kusema ati ajenda yetu ni tuungane ile tushinde mtu fulani.
Tafuteni agenda ya kubadilisha maisha ya Wakenya ndio mukuje tushindane.